Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yangu bwana. Leo na kipengele kidogo nataka niwaelekeze namna gani unaweza kuomba mkopo kwa kutumia simu yako. First of all, utaingia katika browser yako, utaandika kitu kinaitwa HELSB wala AMS. Ukishabonyeza hapo then itakuleta mpaka katika sehemu kama hii inaonekana hivyo. Hapa ndo home. Kwa hiyo kwa kuwa ni first time utakuwa una apply for loan. Kwa utabonyeza sehemu inaandikwa apply for loan, utaangalia je, wewe ni NECTA student au non NECTA. Kama ni NECTA student utabonyeza NECTA student, then itakuletea kitu kama hichi hapa. Kisha kuletea hivi sasa, kisha kuletea hivyo sasa, utaanza kujaza candidate type. Sana sana sisi tunajaza kwa S. Baadaye utakuja kwenye school number. School number utaandika namba ya shule yako. Pia katika sehemu ya candidate number utaweka ile candidate number yako. Candidate number yako make sure uisahau, unaandika kama ilivyo. Kwa utaandika candidate number yako, itategemea na ile ambayo uliipata ukiwa shuleni kwenu. Kwa hiyo utaiweka candidate number kulingana na wewe ulionayo. Utaandika hapo candidate number ni hiyo hapo, alafu mwaka uliomaliza atakuja pale 2021. Kwa hiyo ukishaandika tu hivyo vitu hapo itasoma jina la sekondari uliomaliza na utahakiki, je, hizi taarifa ni sahihi kwako au ni uongo. Ukiona ni sahihi uta click confirm. Maraba mzima, maraba wazima. Then baada ya kuclick hapo kwa confirm itakuletea kipengele kama hicho. Kwa hiyo utaangalia wewe unaomba mkopo ukipitia wapi. Wewe unaomba mkopo kuingia as a bachelor degree. Kwa hiyo utaingia kama nani? Bachelor degree. Kwa hiyo tutaingia kama bachelor degree. Utabonyeza moja kwa moja pale bachelor degree. Uta login as a bachelor degree. Haya, kuna kaswali chini watakuuliza birthplace. Napo ukishafika sekta ya birthplace kwamba anaulizia je, wewe ni wa mainland au wa Zanzibar au nje ya Tanzania. Lakini sisi kwa tunavyofanya hapa ni mtu wa mainland. Tunafika kwenye taarifa za RITA verification number. Hii RITA verification number ndugu zangu ni ile namba ambayo ukishaenda kuverify cheti chako cha kuzaliwa. Pale ukisha verify cheti chako cha kuzaliwa kuna zile namba zinakuwa juu ya fomu yako pale kwenye fomu yako pale karibia na upande wa kulia hivi. Mwishoni zimeshia na BV. Hizo ndo namba zako zile ambazo zilikuwa verified, utazichukua zile utazipaste hapa. Ukishazipaste hapa then uta search kwa lipoandika RITA details, itafunguka upande mwingine tena ambao unaweza kukuletea taarifa zingine tena. Tuone tutakapoelekea baada ya kupestia hizo RITA. Baada ya kupestia hiyo RITA, moja kwa moja itakupa control number. Kisha paste tu inakusearch hapo, itakutambua. Ikikubali tu utakuja moja kwa moja utaendelea na swala zima la nini, swala zima la kuweka tu malipo. Unaweka malipo hapo, then ukishaweka malipo ya ule mfumo sasa ndo utajifungua. Ngoja tuangalie hapa tufanye malipo then tuone tunaendelea wapi. Sasa hapa ni after payment. Ukishafanya payment utakuwa umesha login. Watakwambia una login kulingana na ile pale username yako umeitengenezaje. Maana pale nyuma hapo usishangae kama nimeingia moja kwa moja kwa sababu hii account ilikuwa tayari yeye alishaomba akiwa diploma. Kwa hiyo hapa sisi tunakuja tuna login. Ila ambayo wewe hujawahi omba diploma, Hapo ukija utaandaa tu password yako, username inakuwa ni ile ile namba yako ya form 4. Kwa hiyo ukisha login utakuja katika sehemu hii hapa. Utaanza kujaza taarifa sasa kama hapo inavyoonyesha. Utaingia, utaanza kujaza taarifa mbalimbali. Kwa mfano hapa kama wanatuambia tujaze image. Umeona inabidi tu upload image, lakini image hiyo tumeambiwa hiyo katika pixel ya 120 kwa 150. Sasa nitawaelekeza namna gani ya kuweka hii pixel ya 120 kwa 150. Sasa namna ya kuweka pixel yako kuwa katika kiwango cha 120 kwa 150, utatafuta kitu kimoja kinaitwa Passport Photo Editor. Then utaifungua kama ilivyo. Ukishaifungua utakuja sehemu moja imeandikwa new photo. Ukishafika new photo, wewe kwa kuwa ni first time utaingia kipengele kimoja kimeandikwa add your own size, lakini kwa kuwa mimi nishakitengeneza kinaonekana tu hapa juu. Kwa hiyo utafika kwenye add your own size, utaweka own size ziwe nini? Ziwe katika pixel. Sawa, pixel. Katika width tumeambiwa ni 120, lakini katika height tumeambiwa ni nini? Tumeambiwa ni 150. Kwa ukishaweka hivi kipimo chako kinakuwa tayari kimeshakuwa created au generated. Kwa baada ya hapo utakachofanya ni kuchoose picha unayoitaka blue. Tuchukulie mfano hii hapa, picha ya kwangu mimi mwenyewe, tuta start editing. Tukiangalia hiyo picha, umeona, utaenda moja kwa moja, wao wenyewe wameniwekea hapo. Kwa hiyo sasa wameniwekea hapo, mimi tayari nishaiona imekaa vizuri. Ukitaka labda kuiweka ikae center hivyo, ehe, ukitaka labda ikae hapa, ila kipimo ndo hicho, utabonyeza done. Hiyo hapo picha yako inakuja, unaendelea next. Umeona hii kidogo imekuja ina maukungu ukungu kidogo, kwa sababu nimeedit na mara ya pili, kwa sababu nilishai edit mara ya kwanza, hapa nakuja na edit na mara ya pili. Kwa hiyo haitakuwa ina ubora ule ule wa mara ya kwanza kama nilivyo edit kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tutaisave, tarodi kidogo, itakwambia unasubiri kidogo, then hiyo itakuwa tayari. Ukibonyeza done, manake tayari inakuwa tayari ipo kwenye faili yako. Unamaliza na finish.